Bwana Yesu asifiwe, wapendwa watazamaji. Bila shaka natumai mtakuwa mnaendelea vizuri popote mlipo. Na wasalimu katika jina la Yesu Kristo. Mimi naitwa Bernard Moses Mwaipopo. Pia nakuomba ndugu yangu unayetazama video hii usisahau kusubscribe, kulike na kushare na wengine ili kwamba hii kweli ifikie maelfu ya watu wengi. Somo la leo linasema tokeni kuzimu. Kwa nini tokeni kuzimu? Kwa sababu watu wanahitaji kutoka kuzimu. Especially watu wa Mungu wanahitaji kutoka kwenye kiza waielekee nuru, kwa sababu nuru ilikuja kwa ajili yao, ilikuja kuwatafuta. Na kama ilikuja kuwatafuta, lazima hawa watu waielekee, waisikie sauti husika ili waweze kuielekea. Nasema haya ndugu zanguni ni kwamba kile nitakachokuwa nikikizungumza, chukueni muda wa kukichunguza. Najua sio rahisi mtu kuamini ninachokizungumza leo hii, kwa sababu maelfu ya miaka amekuwa akilishwa chakula ambacho sio. Sasa unapokuja kumwambia kwamba chakula hichi sio jambo rahisi kupokea. Sasa mimi ninachotaka kukwambia ni kwamba fanya uchunguzi, uweze kufanya uchunguzi mwenyewe, uweze kutambua mbivu na mbichi, kwamba hichi ninachokuambia ni mbivu ama mbichi, ndicho kitakachokusaidia. Pointi inasema kwamba tuna kila sababu ya kutoka kuzimu. Kwa sababu gani? Sio mahali petu. Kuzimu ni sehemu sahihi ambapo watu waliohukumiwa toka siku ya uumbaji wanapaswa kuishi huko. Lakini watu ambao walikusudiwa uzima wa milele hawana sababu ya kukaa kuzimu, kwa sababu hawajulikani na majina yao hayapo huko. Unawezaje kutoka huko kuzimu? Ni pale ambapo utalisikiliza neno na kuliamini. Moyo wako utakapokongwa na kuafiki ya kuwa kwamba hii ni kweli, ukachukua hatua, ndicho kitakachokuokoa. Nimekuwa nikihubiri kupitia chaneli hii siku nyingi sana, na nitaendelea kuhubiri siku nyingi zaidi mpaka pale ambapo Mungu ataamua kufanya yaliyo yake. Na pia ushirika utakuwa mkubwa, watu wengi watajitokeza kumtumikia Mungu katika uaminifu. Lakini sasa wewe unayesikiliza habari hizi unachukua hatua gani? Kwa sababu sisi wenyewe tulikuwa huko ambako mlipo nyinyi, tulikuwa tunaamini kama mnavyoamini nyinyi. Sasa mmechukua hatua gani mnapobaini ya kuwa kwamba tunachokizungumza ni kweli? Kwa hiyo cha kufanya ni kutoka. Nitakupatia baadhi ya ushahidi ambao unashuhudia na kuonyesha namna gani ambavyo watu ambao walikuwa katika kiza, ambao ni wa Mungu, baada ya kuisikia kweli waliipokea na kuiamini na kutoka mazima kwenye kiza. Bwana Yesu asifiwe. Kwanza nataka niseme kwamba huwezi kwenda mbinguni kama umwamini Yesu Kristo. Na si kumwamini tu, unatakiwa ufuate instruction ama maelekezo ambayo yeye Yesu Kristo ameyatoa. Ikiwa cha kwanza kipengele ni kumwamini yeye, na cha pili ni kubatizwa. Baada ya kubatizwa unakuwa umepata muhuri wa maisha yasiyokuwa na mwanzo wala mwisho. Hicho ndicho ambacho tumekisimamia, ndiyo foundation ya Ukristo, kitu ambacho kwenye imani zingine hakipo na hautakuja kupata hiyo. Yesu anatuhakikishia maisha, anatuhakikishia uzima wa milele baada ya kumwamini na kufuata kile ambacho anataka tukijue, ili tuweze kupata muhuri wa maisha ambayo yasiyokuwa na mwanzo na mwisho. Lakini sasa nataka nikuletee ushahidi wa baadhi ya maandiko matakatifu. Kuna watu ambao walibatiziwa, lakini walibatizwa katika ukengeufu, walibatizwa katika mikono ya mashetani, walibatizwa katika mikono ya matapeli. Hawakubatizwa ubatizo ambao ni sahihi, kwa sababu kuna aina nyingi ya batizo, lakini hizo aina nyingi sio batizo sahihi. Ubatizo sahihi ni moja tu, na huo ubatizo tuna haki ya kuupata sisi ambao ni Wakristo. Tuna haki ya kuupokea, tuna haki ya kuuamini, tuna haki ya kuupokea kikamilifu huo ubatizo. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu wengi wanasema kwamba kubatizwa sio issue. Nani alikwambia? Kubatizwa ni moja kati ya vitu muhimu sana. Ni sawasawa na pikipiki. Unapokuwa na pikipiki yako alafu uiweki mafuta, Haiwezi kutembea vile ambavyo inatakiwa, inaweza kusukumwa, lakini sasa je, kuna milima ambayo huwezi kusukuma wewe mwenyewe pikipiki, na pia huwezi kwenda umbali mrefu, lazima mafuta yawekwe ama injini ipate kuchangamka ili kwamba vifaa vilivyowekwa kwenye pikipiki vifanye kazi kwa usahihi zaidi. Kwa hiyo na ubatizo ni moja kati ya kitu ambacho ni very mantic sana. Tunatazama hata kwa watu ambao ni washirikina, huwa wanatoa makafara, huwa wanafanya vitu fulani, huwa wanafanya matambiko, huwa wanafungua vitu fulani, huwa wanafunga hivi. Hivyo vitu vyote ni vitu ambavyo vinavyo identify imani zao na kuendesha mambo yao kwa ushirikina ambao wanaamini. Sasa sisi wa kimungu pia tuna instruction yetu ambayo tunapaswa kuisimamia. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu hili swala la ubatizo nitaliongea siku hadi siku, na kama inawezekana namuomba Mungu anifanikishe ili kwamba kila mwezi niwe ninatoa somo linalohusiana na habari ya ubatizo, watu wapate kuelewa na kuamini. Ukisoma katika kitabu kile ni cha Matendo ya Mitume sura ile ni ya 10 mstari wa 38. Maandiko yanasema hivi ya kwamba Yesu akawaambia, hamjui mnaloliomba, mwaweza kunywea kikombe ninyweacho mimi, au kubatizwa ubatizo nibatizwao mimi? Hapa ni kwamba Yesu anawaambia kwamba hawajui wanachokifanya. Ni kwamba wanadamu wanapaswa kubatizwa ubatizo ambao wamebatizwa nani? Yesu Kristo, na kunywea kikombe kile ambacho amenywea nani? Yesu Kristo. Ubatizo aliobatizwa Yesu Kristo ni ubatizo gani? Ubatizo aliobatizwa Yesu Kristo ni ubatizo wa maji mengi. Lakini pia pale alipokuwa akibatizwa kwa lile tukio, muda na wakati na saa, sawa, ulidai na ulitaka kwamba abatizwe na Yohana ili kuja kudhihirisha unabii ambao ulitolewa toka muda. Lakini sasa baada ya kubatizwa ndipo sasa ile kazi ambayo alikuwa amekusudia kuja kuifanya baada ya yeye kutambulishwa ije itimie na ianze kudhihirika. Bwana Yesu asifiwe. Kama hutonielewa leo, najua utanielewa tu kama umeumbiwa kuelewa kile ambacho Mungu anataka ukijue. Sasa Yesu anasema hapa katika 38, tusome tena kwa makini ya kwamba Yesu akawaambia, hamjui mnaloliomba. Mwaweza kunywea kikombe ninyweacho mimi, au kubatizwa ubatizo nibatizwao mimi? Wakamwambia, twaweza. Yesu akawaambia, kikombe ninyweacho mimi mtakinywea, na ubatizo nibatizwao mimi mtabatizwa. Sawa? Which means ni kwamba Yesu alibatizwa kwa ubatizo wa maji mengi. Sasa kama wewe ulienda kubatizwa kwenye ndoo, ukabatizwa kwenye sijui swimming pool, ukabatizwa sijui kwenye kikombe, ndugu yangu, ebu angalia reference ya maandiko, wapi hivyo vitu vimewahi kufanyika? Kwa hiyo ni watu wanajisumbua kuleta mambo ambayo hayana ushahidi. Kwa kama ulibatizwa kwenye swimming pool, ukabatizwa kwenye kikombe, ukabatizwa kwenye ndoo, kwenye bezeni, sijui kwenye vitu gani vya ajabu, ikiwa hukubatizwa kwenye maji ambayo ni ya asili yenye mtiririko, kwa sababu ubatizo ni jambo la asili ya kimungu, una matatizo na pia unahitaji kubatizwa ubatizo ambao ni sahihi. Bwana Yesu asifiwe. Nadhani hapo umenipata kwa sababu swimming pool awali ama zamani za kale zilikuwepo, ndio ma swimming pool yalikuwa yanaitwa mabirika. Ma swimming pool yalikuwepo, lakini watu hakuna mtu yoyote, hakuna mwanadamu hata mmoja ambaye aliwahi kubatizwa kwenye birika. Mabirika ni ma swimming pool, lakini hakuna hata mmoja ambaye aliwahi kubatizwa kwenye birika, which means ni kwamba hao wanaobatizwa kwenye ma swimming pool wanabatizwa kwenye vikombe. Utaniambia vikombe havikuwepo. Wanabatizwa kwenye mandoo, utaniambia mabezeni hayakuwepo, mandoo hayakuwepo, unaona, mitungi haikuwepo. Sasa huu ubatizo wametoa wapi? Kwa lazima tubatizwe ubatizo ambao Bwana wetu alibatizwa kwa ajili ya ufalme wa Mungu, kwa ajili ya haki ya kimungu, ili tuweze kurithi mbingu katika jina lake Yesu Kristo. Sasa mtu anaweza akasema, ubatizo bwana, hivyo ni vitu tu, ubatizo hauna cha msingi kumwamini Yesu. No. Unapomwamini Yesu lazima utaambatanisha na kubatizwa, kwa sababu kubatizwa ni tendo la imani.
Kwa hiyo Mungu ana utaratibu wake, na utaratibu anataka tubatizwe. Unaona, tuamini neno baada ya kusikia kama ninavyofundisha hivi, ukaamini. Umeamini kwamba ndugu yangu, mimi nimeamini kile unachokizungumza ni jambo la ukweli, limeandikwa na moyo wangu umekongwa kwamba hii ni kweli. Sasa hapo hatua inayofuata ni kufanya tendo la imani, tendo linalokuonyesha, tendo ambalo linaambatana na kile ulichoamini. Lakini twende tusome maandiko kwa ajili ya kuconfirm hiki ambacho nimekuambia hapa. 16:16 Marko inasema hivi, 16:16 Marko inasema hivi, aaminie na kubatizwa ataokoka, asiyeamini atahukumiwa. Aaminie, cha kwanza ni nini? Kuamini na kubatizwa. Kipengele kinachofuata ni kubatizwa. Huyo mtu atafanyeje? Ataokoka. Sasa wewe ukiamini bila kubatizwa inakuwaje? Otherwise uamini ukiwa upo mbali sana, hakuna mtu ambaye atakufikia kuja kukubatiza. Mungu atashughulika na wewe, kwa sababu mambo ambayo tumewekewa mipaka Mungu anaweza kuyatenda. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Mungu anaweza kufanya jambo kwa ajili yako. Lakini sasa kama hao watumishi wapo karibu, upo nao karibu, unaweza kufika, wanaweza kukufikia, lazima haya mambo uyatende. Lazima haya mambo uyakubali. Aaminie na kubatizwa ataokoka. Sasa huyu asiyeamini akabatizwa ameokoka? Na huyu ambaye ameamini hakubatizwa ameokoka? Na huyu ambaye anasema ameokoka hakubatizwa na wala hakuamini ameokoka? Kuna maswali ambayo tunapaswa kujiuliza ndugu zangu. Kama umeamini, make sure umebatizwa kwa ajili ya ulinzi wa nafsi yako, kwa ajili ya ulinzi wa wokovu wako, kwa sababu wokovu ni Yesu Kristo. Kwa hiyo yeye mwenyewe wokovu anatuambia kwamba ili tuweze kupata wokovu, ikiwa ni yeye aweze kuwa ndani yetu, kwa kuwa yeye ndo anatuchagua, lazima tufuate vitu fulani. Bwana Yesu asifiwe. Niende nimalizie katika kitabu kile ni cha Matendo ya Mitume sura ile ni ya 18:8. Matendo ya Mitume, kuna kitu ambacho ni very very mantiki hapa, ningependa tujifunze kwa pamoja, kwa sababu tuna kila sababu ya kuwaambia watu kweli. Unapokuwa umelisikia neno ukaliamini, tafadhali batizwa. Amini na ubatizwe tafadhali. Amini na ubatizwe tafadhali, kwa sababu ubatizo umebeba mambo makubwa. Kuna watu wanafunguliwa, kuna watu ambao walikuwa wamefungwa kiajabu ajabu, lakini baada ya kubatizwa kuna vitu vinatokea. Kwa hiyo hilo naamini katika habari ya uwezo wa kimungu. Kwa tuna kila sababu ya kuwaambia watu kweli ili kwamba waweze kuipokea kweli katika jina la Yesu Kristo. Tusiwe wabishi wa kubisha kila kitu. No, kubisha kila kitu hakuwezi kutusaidia. Bwana Yesu asifiwe. Tunaweza tukabisha kila kitu, lakini je, tunasaidika? Hicho ni kitu ambacho tunapaswa kujiuliza. Tunasaidika? Matendo ya Mitume sura ile ya 18 mstari wake ni wa 8. Maandiko anasema hivi, huyu ni kuhani ambaye alikuwa akifundisha. Makuhani ni walimu, watu wanaochunga, ni watu wa Mungu ambao Mungu amewachagua kwa ajili ya kusimamia huduma. Huyu ni kuhani ambaye alikuwa hajajua ufunuo ambao umeingia ni ufunuo gani uliokuwepo kwa ajili ya kurithi ufalme wa mbinguni. Kwa hiyo kuhani huyu alipopata maarifa, na kwa kuwa alikuwa mtu wa Mungu wa kweli, alipopata kufunuliwa haya na akaamini akabatizwa. Hebu soma hii habari katika kitabu kile ni cha Matendo 18:8. Maandiko yanasema hivi, na Krispo mkuu wa sinagogi akamwamini Bwana pamoja na nyumba yake yote. Wakorinto wengi waliposikia waliamini wakabatizwa. Bwana akamwambia Paulo kwa maono usiku, usiogope, bali nena wala usinyamaze. Kwa hiyo na sisi hatuogopi, tunanena na hatunyamazi. Manake ni kwamba huyu Krispo ni kuhani, baada ya kuamini neno la Bwana, baada ya kusikiliza Injili, kwa sababu ni uwezo ambao ulikuwa unastaajabisha watu wengi sana wanaposikia haya mafundisho, wanasema je, haya mafundisho yametoka wapi? Mbona hatujawahi kusikia? Lakini baada ya kusikia yale mafundisho, haijalishi kwamba Torati ilikuwa imejaa kichwani mwake na alikuwa akisimamia huduma, akamwamini Kristo pamoja na nyumba yake, akabatizwa katika jina la Yesu Kristo kwa ajili ya ondoleo la dhambi. 19 Matendo ya Mitume sura ile ni ya kwanza mpaka 5 inasema hivi, ikawa Apolo alipokuwa Korinto, Paulo akiisha kupita kati ya nchi za juu akafika Efeso, akakutana na wanafunzi kadha wa kadha huko, akawauliza, je, mlipokea Roho Mtakatifu mlipoamini? Wakamjibu, la, hata kusikia kwamba kuna Roho Mtakatifu hatukusikia. Akawauliza, basi mlibatizwa kwa ubatizo gani? Wakasema, kwa ubatizo wa Yohana. Paulo akasema, Yohana alibatiza kwa ubatizo wa toba, akiwaambia watu wamwamini yeye atakayekuja nyuma yake, yaani Yesu. Waliposikia haya wakabatizwa kwa jina la Yesu Kristo. Na Paulo alipokwisha kuweka mikono yake juu yao, Roho Mtakatifu akajaa juu yao, wakaanza kunena kwa lugha na kutabiri, na jumla yao walipata wanaume 12. Kwa hiyo ni kwamba kuna ubatizo aina nyingi, lakini si kana kwamba ubatizo wote ni sahihi. Ubatizo sahihi ni wa Mungu. Kuna mtu anaweza kajiuliza, mimi nimebatizwa hafu haya matatizo yanawakuta watu wengi sana. Unasikia mtu anakuambia, bwana, mimi nilibatizwa kwenye kanisa la Katoliki, nafaa kubatizwa tena? Haukubatizwa. Ulimiminiwa maji kuonyeshwa kwamba wewe eti hujui kuoga. Au kubatizwa. Unachotakiwa ni kubatizwa sasa, kwa sababu ubatizo ni neno ambalo linatumika kwa ajili ya kututakasa kikamilifu na Roho Mtakatifu adhihirike ndani yetu kwa ajili ya nafsi zetu, ili tuweze kupata kuokoka baada ya kuamini. Kwa maana hiyo, haijalishi umebatizwa wapi, umefanyiwa nini, sijui umebatizwa makaburini, umebatizwa usiku wa manane, sijui saa 6, saa ngapi, kama haukubatizwa kwa jina la Yesu Kristo, kama haukubatizwa umri ambao ulijitambua una akili ukaamini injili ya kweli, sio injili ya uongo, basi una kila sababu ya kufanyaje kubatizwa upya, kwa sababu kwa mujibu wa maandiko matakatifu ubatizo unatakiwa ufanyike kwa jina la Yesu Kristo. Ubatizo ni kwa maji mengi, ubatizo ni kwa ajili ya wale waaminio na si kwa wale ambao ni wachanga kama vile watoto wadogo wanachofanyiwa, kwa sababu hakuna ushahidi katika maandiko mahali ambapo mtoto mdogo amewahi kubatizwa, bali tu watoto wadogo walibarikiwa na Yesu, waliwahi kubarikiwa na walikuwa wanapelekwa madhabahuni kubarikiwa na makuhani. Hicho kitu kipo wazi. Kwa maana hiyo, yote ambaye anayembatiza mtoto mdogo hajui, unaona, haelewi, ni mshirikina. Kwa hiyo ndugu zanguni, chukueni hatua baada ya kuamini injili. Haijalishi umebatizwa wapi. Oh, subiri nitakupigia kwanza. Yes. Kwa hiyo haijalishi umebatizwa wapi, lakini lengo ni ubatizwe ubatizo ambao ni sahihi kwa jina la Yesu Kristo. Ndio ubatizo ambao unaweza kutuondolea dhambi katika jina la Yesu Kristo. Kama ulibatizwa sehemu yoyote, ama upo kwa mtu ambaye anajiita mchungaji, nabii, hajakubatiza, ondoka huko, unaweka maisha yako hatarini, kwa sababu ubatizo ni security ya maisha yako katika uzima wa milele. Nakushukuru ndugu yangu ambaye uliyenifuata katika jina la Yesu Kristo kwa pamoja nami, ninakushukuru katika jina lake Bwana Yesu Kristo. Aendelee kukutia nguvu. Kwa wote ambao wapo tayari kubatizwa, tunaweza tukawasiliana tukaendelea kuwapa mafundisho ili kwamba nafsi zao ziwe very secure, kwa sababu ubatizo ni jambo muhimu. Katika jina la Yesu Kristo, amen.